Uhalali wa kamati ya mazungumzo ya upatanisho baina ya mirengo kinzani ya kisiasa utabainika hapo kesho.
Hii ni baada ya kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichungwah na mwenzake wa walio wachache Opiyo Wandayi kuwasilisha hoja ya kuidhinishwa kwa kamati hiyo bungeni.
Na kama mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anavyoripoti, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amethibitisha kwamba hoja hiyo itajadiliwa hapo kesho alasiri.
Saa 24 baada ya kamati ya mazungumzo ya pande mbili inayoongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichungwah kuafikiana kuhusu kuwasilisha bungeni kwa hoja kuhusu kuhalalishwa kwa kamati hiyo. Hoja hiyo iliyosomwa bungeni na Ichungwah na kuungwa mkono na kiongozi wa walio wachache bungeni Opiyo Wandayi imeratibisha masharti ya mazungumzo hayo yatakayoendelea kwa siku 60 zijazo.
The National Dialogue Committee shall report to the leadership of Kenya Kwanza and Azimio coalitions within 60 days, and after that submit its report to Parliament.
Because it reminds us that every other time this country has basically gone to the precipice, has reached the cliff, it has always pulled back.
Baadhi ya masharti hayo ni pamoja na makataa ya kamati hiyo ya kukamilisha ripoti yake na kuwasilisha kwa viongozi wa Azimio na Kenya Kwanza na pia katika bunge la taifa ili idhinishwe. Aidha, kamati hiyo imekubaliana kupokea maoni ya umma, wataalamu na mashirika yasiyo ya kiserikali. Hoja hiyo iliwasilishwa leo itajadiliwa hapo kesho alasiri na wabunge.
That motion will be allocated time tomorrow, immediately after your engagement with the Minister for Tourism. It will be the next item on agenda.
Wakati huo huo, viongozi wa muungano wa Azimio Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka wameshikilia kuwa hawana nia yoyote ya kushirikishwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza na badala yake wanataka changamoto zinazowakumba Wakenya ziangaziwe.
Hayo tumesema mpaka hii kamati ya Kalonzo na Ichungwah iangalie ili kila Mkenya awe ni Mkenya, anatambulika kama Mkenya, ana haki kama Mkenya.
And I've told even our friends on the other side, we are not here to waste time. We are not to play games.
Haya yanajiri huku mwanasheria mkuu Justin Muturi akishikilia kuwa afisi hiyo itazingatia maazimio ya kamati hiyo kwa makini na kuhakikisha yanaendana na katiba.
Zote tuwajibike na tuhakikishe kwamba yale ambayo tunayafanya ni ya kufaidi nchi nzima na wenyeji wake.
Macho yote sasa yanaelekezwa katika bunge la taifa huku kamati hiyo ikitarajiwa kukutana siku ya Jumatatu katika ukumbi wa Bomas. Abdiaziz Hashim, Darubini.